Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, naomba niletee viongozi wa mikoa orodha yao ili tupate kusikia nao mikoani kuna semaje.
Kwa majina naitwa Bernard Atanas Kalumna, ni mfanyabiashara Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunakushukuru kwa kuja kutusikiliza wafanyabiashara kwa kilio chetu cha muda mrefu ambacho TRA kidogo wametuchapa stiki ya kutosha. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba upeleke sheria zile ambazo unaona kabisa zinakinzana, zinafanya wafanyabiashara ama wafunge maduka au zitengeneze mazingira ya rushwa kwa watu wa TRA, zipelekwe bungeni ziondoke mara moja. Kwa mfano Kariakoo imekufa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Wageni kutoka nje hawaji tena. Mfano, fikiria Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe uondoke hapa uende China ununue bidhaa, alafu ukutane na TRA akamate mzigo wako aupeleke long room, ukae zaidi ya siku 3 4 unasubiri mzigo wako na wewe ni mgeni kule. Inakuwaje hapo? Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakuomba hizi sheria ambazo zinakinzana na uhalisia wa biashara zetu ziondoke mara moja. Tunakuomba ili tuweze kufanya biashara iwe huru. Na hii biashara ikimulikwa sana ndio hii inaleta shida, mambo ya rushwa nini na nini. Biashara inatakiwa ifike mahali iwe huru. Biashara ukimulika sana inakuwa ni tatizo. Kingine, kuna wafanyakazi wa manispaa hapa. Manispaa hapa ni tatizo. Hapa ukiomba leseni upati. Hapa wafanyabiashara wote hakuna mwenye leseni, wana namba tu. Na katika sekta yako ya wafanyakazi, watu wanaoongoza kwa nyodo, nafikiri ukiondoa hawa hapa wa manispaa, wanaofuatia ni NIDA. Hao watu ni jeuri vibaya mno. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaliomba hili swala la leseni, mtu akienda kulipa leseni apate leseni yake siku hiyo hiyo au baada ya siku mbili. Kingine, kuna mtu mmoja anaitwa Kanjenjele. Huyu Kanjenjele mheshimiwa ni tatizo. Huyu ni tatizo, anadriki mpaka kulazimisha mfanyabiashara afunge duka kama atakuwa na mdai ama umepita mwezi mmoja. Kwa hiyo tunaomba na hii ishughulikiwe. Kingine mheshimiwa, tuliwahi kuongea na waziri wa fedha. Siku moja alikuja mtaa wetu mmoja zamani, sasa hivi unaitwa Sanga Street. Deo Sanga, unaitwa Deo Sanga. Huo mtaa zamani ulijulikana kama La. Huyu bwana alikuja tukaongea vizuri, akatupanga akasema hizi sheria tunazotumia ni za kikoloni hizi. Nashangaa serikali inatumia sheria kama hizi hapa wakati walikuwa wanatumia wakoloni. Tukawa na imani naye kabisa, tukajua kwamba huyu bwana anaenda kututatua matatizo yetu. Lakini mpaka leo alivyoondoka hajawahi kurudi. Leo ndio tunamuona. Kwa hiyo matatizo yote haya mimi nafikiri anaanzia kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha amekuwa ni mtu ambaye kidogo hata hizi sheria anazotunga lazima zinapitia kwake. Na TRA waache janja janja. TRA wanapeleka proposal bungeni kwa sheria ambazo ni tata, ambazo wabunge wakishazipitisha zinatung'ata huku, zinatengeneza mazingira ya watu kutoa rushwa. Narudi kwa manispaa mheshimiwa, ukitaka kujua kwamba wanafeli, angalia hilo banda lilokaa. Hilo banda lina haja ya kukaliwa na viongozi. Hilo banda hili, pesa wanapata pesa ya kutosha hao watu. Wanapata pesa ya leseni, state service levy, lakini angalia banda hilo. Kwa hiyo mheshimiwa, tunaomba haya matatizo yote tutatulie, kesho tufungue maduka. Asante.
Sasa wewe umeona mimi niko hapa alafu unanitolea mfano hili jengo. Ah, nimekusikia. Mkurugenzi wa jiji amesikia.
Asante sana.